Wa Mlume ni mtaalamu wa matibabu kwa njia ya asili ya Kichina, tunasema traditional Chinese medicine. Kichina afya imegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kuna afya ya akili, afya ya kimwili na afya ya kijamii. Hivi karibuni baada ya watafiti kuleta utafiti mpya wa maana ya afya, waliongezea pia afya inaweza kuwepo au kutokuwepo kulingana na uwepo au upatikanaji wa pesa au kipato. Kwa hiyo afya inakuja kwa maana ya mambo manne. Kitu cha kwanza ni utimamu wa kiakili, kimwili, kijamii na kiuchumi. Mtu kuwa timamu kiakili maana yake ni kuwa na umri sawa na matendo anayoyafanya. Huyo ndo anaweza kuwa timamu kiakili. Lakini haitoshi tu kuwa timamu kiakili huyo mtu akawa na afya. Pia afya inatokana na mtu huyu huyu ambaye yupo timamu kiakili, anatakiwa pia awe timamu kimwili. Hii inamaanisha huyu mtu anatakiwa awe na viungo vyote vinavyofanya kazi iliyokusudiwa. Pia haitoshi kuwa na viungo vyote, kuwa na akili timamu, alafu akakosa usawa wa kijamii au utimamu wa kijamii. Utimamu wa kijamii ni kutimia, kufanya mambo ambayo jamii itayatafsiri kwa usawa, kwa kubalansi tabia. Mfano, mtu yuko bichi akainuka na nguo zake na kuingia kuanza kuogelea, au mtu kuingia kwenye nyumba ya ibada bila nguo, bila kuvaa nguo. Akiingia kwenye nyumba ya ibada au na nguo za ndani, atakuwa hatimii kwenye hiyo jamii ya kwenye nyumba ya ibada. Lakini akienda bichi na nguo za ndani, atakuwa ametimia na mavazi hayo. Kwa hiyo akiingia kwenye nyumba ya ibada akiwa na mavazi ya nguo za ndani, huyo atakuwa hayupo timamu kijamii, na watamuelewa au watamtafsiri kama ni mgonjwa. Sasa hivi pia watu wengi wamekuwa hawapo timamu, maana yake hawatimii kiuchumi. Mahitaji yao na kipato chao hakitoshelezi wao kuishi. Kwa hiyo hii pia inaweza kuwa sababu ya wao pia kuhatarisha afya zao. Kwa maana hiyo, afya ni hali ya kuwa timamu kiakili, kimwili, kijamii na kiuchumi. Hii ndio maana ya afya. Lakini afya hii huwezi kuipata. Huwezi kuipata bila kupata mambo manne. Jambo la kwanza ni lazima Uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Maana hata kama una tatizo, hauko timamu kwa upande wowote ule, lakini kuwepo kwako duniani ni afya tosha. Kuendelea kuishi ni afya tosha. Hicho tu ndo tunachokipigania. Kwa hiyo yule Mungu aliyekuumba ni lazima uendelee kumjua na kumtafuta na kumwamini na kumshukuru. Hapo ndio unaweza ukawa na afya kwa mara ya kwanza. Mara ya pili ni lazima uweze kuwa mwenye uwezo wa kula chakula bora. Upate chakula bora. Ukimjua Mungu ukapata chakula bora, hii inaweza kukufanya ukawa na afya. Lakini ukipata haya mawili bila kufanya mazoezi, wewe pia unaweza ukawa hauwezi kupata utimilifu kiafya. Pamoja na kufanya mazoezi, lakini unatakiwa upate usingizi. Watu wengi wanafananisha mambo haya manne na kinyume chake. Mtu anafananisha kumjua Mungu na kumshukuru Mungu. Haya ni mambo mawili tofauti. Kumshukuru Mungu maana yake nini? Ni kuishi katika ufalme wa Mungu. Kujua chochote kile kinachotokea Mungu amekipanga. Unapaswa umshukuru. Liwe zuri au baya, yeye ndio anajua mwisho wake. Wewe haujui. Kwa hiyo kama hujui, unapaswa kuheshimu. Tunaposema ufalme wa Mungu, tunamaanisha kwamba Mungu ndo anakuwa mfalme. Akisema mwende vitani, lazima mwende. Haupaswi kuhoji. Ukiwa umeumia vitani, usimlaumu kamanda aliyekuambia mwende vitani. Kifo ni sehemu ya ushindi. Kwa hiyo kupata matatizo katika maisha ni sehemu ya upendo juu ya Mungu uliye naye. Kitu kingine watu wanafananisha ni chakula bora, ambacho ni kitu cha pili kinachofanya afya iwe timamu. Watu wengi wanakula lakini hawali chakula bora. Na watu wanakula mchicha uliokufa. Mchicha ukiwa shambani unakuwa umesimama wima kwenye ardhi, lakini wakati unapikwa unakuwa hauwezi kusimama, unakuwa umesha kufa. Na ukila unakuwa umekula, anasema quantity not quality. Umekula tu kama mchicha, kama majani, lakini sio kitu bora kwenye mwili wako. Kuna watu wanafananisha pia mazoezi na kazi. Mazoezi ni mtu kufanya kitu ambacho haukijui. Ukifanya kitu ambacho haukijui, ili ukijue, pale ndo unakuwa unafanya mazoezi. Lakini ukishakijua ukakifanya, pale unafanya kazi. Mfano, mtu unajua kutembea. Ukitembea wewe unakuwa unafanya kazi. Lakini kwa mtu ambaye hajui kutembea, labda mgonjwa wa ameparalyze, amepooza, kwake yule Akiwa anatembea anajifunza, huyo anafanya mazoezi. Lakini wewe unayejua kutembea, ukitembea unafanya kazi. Ili ufanye mazoezi, basi lazima utembee tofauti na vile ulivyozoea. Kwa hiyo mazoezi ni kufanya kitu ambacho haukijui. Kitu kingine ambacho watu wanafananisha au wanafanya kinyume chake, kuna kupata usingizi. Usingizi na kulala ni vitu viwili tofauti. Watu wengi ikifika usiku wanaingia chumbani, wanalala vitandani, lakini usingizi hawapati kwa sababu ya mambo ambayo wameyaweka kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo kumjua Mungu na kumwamini, kupata chakula bora, kufanya mazoezi na kupata usingizi, haya mambo manne ndiyo yanaweza kukufanya uwe na afya. Kwa kusema hayo, leo nimeona niseme nini maana ya afya, na nikasema afya ni mambo utimamu katika mambo makubwa manne. Cha kwanza ni utimamu wa kiakili, cha pili kimwili, cha tatu kijamii, cha nne kiuchumi. Nikasema ili uwe na afya ni lazima upate mambo manne. Cha kwanza Mungu, cha pili chakula bora, cha tatu usingizi, cha nne ni mazoezi. Kwa haya mambo mawili yanatosha kujifunza leo. Mungu awabariki sana, tukutane kipindi kijacho.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.